Hapa leo nimewaletea hii hapa hii simu hii ni smartphone aina ya Tecno B P1. Tutakuja kuangalia ni jinsi gani tuta remove password. Ya kwanza unashika hii hapa button, volume hapo na power key hapa, utazifika zote kwa pamoja kama hivi. Yeah. Baada ya hapa tena utashika hii hapa na hiyo utazibonyeza zote kwa mara moja, hivyo utasubiria. Ukifika ndo hii hapa na hii kama hivyo, utasogeza kama hivi, utabonyeza hii hapa chini, utakuja kama hivi, utakuja mpaka hapa mo, utapress power hii hapo, utakuja mpaka hapa, utasema yes. Ukitumia njia hapa, njia hii hapa haitakuwa na FRP, ila kuna njia nyingine ya pili. Nitarudi kidogo, hii hapa hii, ukija hapa kwenye wipe data factory reset, ukibonyeza hivi itakwambia hapo, ukisema yes, ukitumia njia hapa hii itakuomba FRP, ila kwa mimi sitotumia hii hapa ili isiingie FRP. Utarudi, utakuja no, utakuja mpaka chini hapa kwenye mo hapa, utabonyeza hivyo, utaingia hivi, utasema yes. Kama unavyoona itakuletea hivi. Baada ya hapo itarudi hivi, utasema reboot system now, utabonyeza hiyo, utayacha hivyo, simu itajiwasha kama unavyoona, simu inawaka. Baada ya hapo itachelewa kama dakika 15 kama dakika 5, simu zingine inategemea na uziwepesi wa simu yako, ila kwa mimi nitapause kidogo video, afu baadaye tutarudi tena back. Tukishamaliza kuwaka hapo, nitakurudishia tena tuimalizie wote tukiwa pamoja, mimi na wewe, usitoke kwenye channel hii.
Baada ya hivyo simu yetu imetuletea kama hivyo. Baada ya kumaliza, inaomba pini, ila hii hapa pini ni ya sim card kama unavyoona hapa. Kwa mimi sitoijua, nitaitoa hii kadi yenyewe hii kulingana na sio ya kwangu, nitaiweka kama hiyo. Baada ya hapo itakuja hivi, utabonyeza start, alafu then utakuja skip hapo, uta escape shit. Baada ya kuitoa ile kadi, nitaweka kadi yangu mimi hapa, hii hapa yangu mwenyewe, nitaiweka kama hivi kwa simu, nitaifunga nayo itaomba pini, ila hapa kwa kadi yangu najua pini yake, nitaingiza hivyo. Simu ikishafika hapa hasa unatoaje FRP? Utaingia hapo, utabonyeza start, itakudai hapa use mobile network for setup, utasema no, utarudi nyuma, Utakuja hapa kwenye sehemu ya emergency setting, kwa emergency call, utabonyeza hapo. Baada hapa kuna simu zingine ukiingiza namba hapa, ukizifinya hivi hapa inakuleta option, ila kwa hiyo tutumia njia hiyo hapo. Utaingia hapa kwenye emergency information, utatap mara mbili, utabonyeza hapo kwenye kialama cha peni hapa, then utakuja hapa kwenye add contact, utabonyeza kama hivyo. Baada hapo utachagua jina lolote lile pale, utaklik kama hivyo, then kisha kuja huku utabonyeza hili jina, itakuja hapa. Ikishafika hapa utabonyeza hapa kwenye edit, no, utakuja hapo kwenye vidoti vitatu hapo utabonyeza, then utaingia hapo kwenye share, utabonyeza hivyo, utabonyeza share with SIM card, V card, utasema share with text, utabonyeza hapo. Ikisha kuletea hapa, utaifinya hapa kwenye Gmail hapo, utaigandamizia hivi. Ikisha kuja hivi, unakuja app info. Baada ya hivi uta app notification ya ndio unakuja hapa kwenye add setting in the app, unabonyeza hapo. Baada ya add contact ukabonyeza hivi, itakuletea hivi. Kwenye other utabonyeza hivi hapo, utaandika kama unaweka Gmail hivi .r gmail, utaandika hivyo, utaweka dot then .com. Utakuja hapa kwenye manual setup utabonyeza hivi. Utakuja hapa kwenye exchange utabonyeza hivi, then hapo itakwambia select. Utakuja hapa kwenye ambapo wameandika select, utabonyeza kama hivyo, then utakuja hapa utasema okay. Hapo utachagua uweke password, pin ama pattern. Continue with fingerprint, hapo utachagua, ila mimi napenda kutumia hii hapa ya pin, no, let tuweke hapa pattern. Utaweka pattern, utachora tu hivi, utasema next, utachora tena hivi next, utaskip, atakuja kama hivi. Then baada hapo utarudi mpaka nyuma kule kule mwanzo, utarudi, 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 utarudi. Kija hapa utasema start, itakuwekea hivi, ila hapa itakachofanya itabidi uconnect na wifi. Kwa mimi hapa nita connect wifi ya simu yangu, wifi yangu ambayo naitumia. Hapo utasema search wifi network, italeta kama hivyo. Umeona imekuletea hapo Kazlolead. Utaingia hapo hapo, itakuomba uingie password ya network yako, connect. Ita connect kama hivyo, itakwambia this mine in the,
Utabonyeza kama hivyo. Baada hapo utakuja set up as new, itakwambia checking info. Baada hapo itakwambia ingize pattern ambayo umeweka pale. Kama mimi nimechora hii, utaweka hivyo. Baada hapo itakuletea hapo sign in with your Google account, learn more, email, phone, forget email, create account, next. Hapo utasema skip, utabonyeza hapo, utabonyeza tena skip hapo, itakwambia just access. Hapo utaweka kwa mfano jina la mtumiaji wa simu. Mimi hapa nitaandika hivi Hapo itaniambia niweke app face unlock, nitasema skip, nitaskip, nitasema turn, nitasema tuna skip fingerprint ambayo itakuja more kama hivi, nitasema accept, nitasema no thank. Editing finishing. Hapo utachagua account ambayo inapatikana. Kama mimi nitapeleka kuacha hiyo Tanzania, nitasema next. Hapo utamalizia hapo, utasema next, then next, next. Baada ya Android 8.1 kama hivyo unavyoona, simu yetu hapo itakuwa tayari tushamaliza kutoa FRP. Kama hivyo ipo tayari kwa matumizi kama unavyoiona. Utaingia hapa, utasema standard launch, utasema okay, utafungua hapo, utaingia kwenye setting, utaangalia kama hivyo system, utaingia about your phone, itakuonyesha.